Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Srikanth Bolla, hadithi ya uongozi, ubunifu na ushindi wa mwanafunzi aliyezaliwa bila uono, lakini aliyeijenga dunia kwa maono ya kipekee. Katika anga ya uongozi wa kijamii na ujasiriamali duniani, jina la Srikanth Bolla linasimama kama alama ya matumaini, uthubutu na uthibitisho kuwa ulemavu si kikwazo cha kufikia mafanikio. Amezaliwa bila uwezo wa kuona na alitoka kwenye familia ya hali ya chini nchini India, lakini leo ni miongoni mwa viongozi vijana wenye ushawishi katika sekta ya viwanda rafiki kwa mazingira. Zaidi ya yote, ameacha alama kwa kuanzisha nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu, kundi ambalo kwa historia limekuwa likisahauliwa katika mifumo ya kiuchumi. Makala hii inachunguza kwa kina safari ya maisha yake, changamoto alizokabiliana nazo, falsafa ya uongozi wake, mchango wake kwa jamii na mazingira, pamoja na mafunzo ambayo dunia ya leo inaweza kujifunza kutoka kwake. Mwandaaji wa makala haya ni Abdallah Bakari, msimuliaji wako ni mimi Idi Mashaka Abdallah. Karibu tuwe wote mwanzo mpaka tamati. Srikanth Bolla alizaliwa tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka 1991 katika kijiji cha Seetharampuram kilichopo Machilipatnam, Andhra Pradesh nchini India. Familia yake ilikuwa ya wakulima wa kipato cha chini. Jamii nyingi za vijijini nchini India, ulemavu mara nyingi huonekana kama mkosi, jambo lililosababisha wazazi wake kukumbana na unyanyapaa mara tu baada ya kuzaliwa kwake. Na hapa tunatazama changamoto za elimu ya awali kwa Srikanth Bolla. Katika vijiji vingi vya India, miundombinu ya elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu bado ni changamoto. Srikanth alilazimika kusoma katika mazingira magumu, akitegemea msaada wa walimu wachache waliokuwa na uelewa juu ya hali yake. Alikuwa na kipaji cha kutambua na kumbukumbu, huku akielewa kwa haraka, hali iliyowashangaza walimu wake licha ya changamoto yake ya uoni. Na hapo ndipo mbegu za ujasiri zilianza kuchipuka katika maisha yake. Na vipi kuhusu mapambano ya elimu ya sekondari? "Ulemavu si sababu ya kuninyima elimu," aliamini. Srikanth Bolla alipoingia sekondari alitaka kusoma masomo ya science, hasa fizikia, kemia na hisabati. Hata hivyo, bodi ya shule ilimkatalia kwa madai kuwa wanafunzi wasioona hawawezi kushughulikia masomo ya sayansi, huku ikiwa imejaa ubaguzi wa kimifumo. Hatua hii ilimvunja moyo, lakini pia ilimjengea dhamira mpya. Srikanth Bolla alikabiliwa na kesi, na hapa tunaitazama kesi katika historia. Kwa usaidizi wa wazazi na mashirika ya kutetea haki za watu wenye ulemavu, Srikanth aliamua kwenda mahakamani. Baada ya miezi 6 mapambano, alishinda kesi na akaruhusiwa kusoma masomo ya sayansi, tukio ambalo lilifungua njia kwa wanafunzi wengi wenye ulemavu nchini India. Uamuzi huu ulikuwa zaidi ya ushindi wa kibinafsi, ulikuwa ushindi dhidi ya mfumo unaofunga watu wenye ulemavu katika sababu hizi za kimwili. Na hapa tunatazama mafanikio ya kitaaluma. Katika mtihani wa taifa wa kidato cha 12, Srikanth alipata ufaulu wa asilimia 98, ikithibitisha kuwa uamuzi wa mahakama haukuwa wa huruma bali wa haki. Safari ya kimataifa kutoka India hadi MIT Marekani. Kufuatia kukataliwa na vyuo India, licha ya alama za juu, vyuo vikuu kadhaa nchini India vilimkataa kujiunga navyo kwa sababu ya ulemavu, lakini kukataliwa huko kuligeuka kuwa hatua ya kumpeleka mahala pazuri zaidi. Srikanth aliomba nafasi katika vyuo vya kimataifa. Mnamo mwaka 2009 alipokea taarifa ya kukubaliwa katika Massachusetts Institute of Technology, MIT, moja ya taasisi bora zaidi duniani. Alikuwa mwanafunzi wa kwanza kutoka nchini India mwenye ulemavu wa macho kupokelewa MIT kwa ufadhili kamili. MIT ilimpa nafasi pana ya kujifunza masomo ya sayansi, biashara, uongozi na ubunifu. Huko ndipo alipojenga misingi ya mawazo yake kuhusu ujasiriamali jumuishi, wanaita inclusive entrepreneurship. Chuo cha mafunzo kwa wanafunzi wenye ulemavu. Akiwa MIT, alianzisha kituo cha kompyuta Kwa wanafunzi wasioona. Aliamini kuwa teknolojia inaweza kuvunja ukuta wa upweke na kutengwa kwa wale wanaopitia changamoto ya ulemavu. Baada ya kumaliza masomo alirudi nchini India akiwa na mtazamo mpya. Anasema, nitaunda kampuni ambayo haitachangia tu uchumi bali pia itawaajiri watu wenye ulemavu. Hapa ndipo akaanzisha kampuni ya Blunt Industries mnamo mwaka 2012, miaka 13 iliyopita. Vipi kuhusu kazi na shughuli za kampuni hiyo? Hutengeneza vifungashio rafiki kwa mazingira, bidhaa kutoka taka za kilimo, kapu, mabakuli kutoka majani wanaita areca leaf, bidhaa za karatasi za kuchakata upya. Ni kampuni iliyojikita katika viwanda vya kijani, Green Industry, ikilenga kupunguza plastiki na taka hatarishi, kutoa ajira kwa watu wenye ulemavu. Zaidi ya asilimia 60 ya wafanyakazi wa kampuni hiyo ni watu wenye ulemavu wa macho, masikio, viungo na wenye changamoto nyingine za kimwili. Hili lilifanya Blunt kuwa mfano wa biashara jumuishi, kituo cha mafunzo na kuwa chanzo cha heshima kwa watu wenye ulemavu. Na vipi kuhusu hali ya ukuaji na utambuzi? Ndani ya miaka michache kampuni ilikuwa kwa kasi na kufikia thamani inayokadiriwa kwa zaidi ya rupia 150, takriban bilioni 45 za Kitanzania. Uongozi na falsafa za Srikanth Bolla. Srikanth anafuata falsafa tatu kuu: ulemavu sio upungufu, ni utofauti. Anapambana na fikra potofu kwa watu wenye ulemavu hawawezi kuwa wazalishaji. Biashara lazima iwe mwanzo wa mabadiliko ya kijamii. Kwa kuajiri watu wenye ulemavu, anatumia viwanda kama njia ya ukombozi. Kila mtu anastahili fursa ya kujitegemea. Kwa kuwa alijikuta akitokea familia maskini, anatambua thamani ya fursa kwa wasiokuwa nazo. Utambuzi wa kimataifa na filamu. Mnamo mwaka 2024 hadithi yake ilitengenezwa kwa filamu ya Bollywood iitwayo Srikanth ikiigizwa na Rajkumar Rao. Filamu hii ilileta simulizi yake kwa hadhira ya India na duniani, ikimfanya kuwa sura ya matumaini kwa watu wenye ulemavu na vijana wanaotafuta mafanikio. Na hapa tunatazama mchango wake kwa jamii. Kutoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu kwa kushirikiana na mashirika ya haki za watu wenye ulemavu na haki za binadamu. Kuanzishwa kwa vituo vya kujifunza stadi za maisha. Huhamasisha kuhusu elimu jumuishi. Kuchochea sera za serikali ya India juu ya ajira kwa watu wenye ulemavu. Na hapa tunatazama nchini kwetu Tanzania. Tanzania ni miongoni mwa mataifa duniani yanayotekeleza fursa kwa makundi mbalimbali ikiwemo watu wenye ulemavu kwa kuamini katika uwezo wao na kutoa nafasi za kutumikia jamii. Kundi hilo hasa katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa ikiwaamini watu wenye ulemavu katika nafasi mbalimbali. Mfano Dr. Abdallah Possi, balozi wa Tanzania wa kuhudumu ndani ya Umoja wa Mataifa, wabunge Amon Mpanju, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum na wengine wengi. Mtazamaji wangu, mafunzo makuu kutokana na maisha ya Srikanth Bolla ni pamoja na fursa inaweza kubeba mtu mbali kuliko uono wa macho. Kilicho muhimu ni mazingira rafiki ya kujifunza na kukua. Kujiamini ni silaha kuu ya mafanikio. Srikanth alikataa kuamini maneno ya wale waliomwambia hawezi. Jamii inahitaji ujasiriamali jumuishi. Watu wenye ulemavu wanaweza kuwa sehemu ya nguvu kazi yenye tija. Ulemavu hauondoi ndoto. Ndoto hupotea tu pale mtu anapoacha kuamini katika uwezo wake. Srikanth Bolla ni mfano wa kile kinachoweza kutokea pale upendo wa familia, dhamira ya mtu binafsi na fursa chache zinazopatikana zinapoungana. Kutoka kijiji maskini akiwa mlemavu wa macho hadi kuwa mwanzilishi wa kampuni yenye mamilioni ya dola. Safari yake inafundisha dunia kwamba uwezo wa binadamu haupimwi kwa macho bali kwa moyo. Hadithi yake ni mwanga wa mamilioni ya watu wenye ulemavu, familia zao na jamii zinazofuata mabadiliko. Ni ukumbusho kuwa dunia inakuwa bora pale tu panapokuwa na mtu nafasi ya kuonyesha uwezo wake bila kujali hali yake ya kimwili. Mtazamaji wangu, ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia makala hii. Kwa niaba ya mwandaaji Abdallah Bakari, mimi ni Idi Mashaka Abdallah.